Watoto wanapewa ujauzito, kesi mnamalizia kwa mwenyekiti, kesi mnamalizia mtaani, mnalipana huko huko pembeni, tunajua. Mtuhumiwa anapelekwa mahakamani, nyie mnakaa mnabageni, mnapewa milioni 1, mnapewa 500,000. Ikifika muda kwenda kutoa ushahidi mahakamani, wale wa mabinti mnawaficha, mnamtoa Mugumu, unampeleka Bunda. Akihitajika mahakamani, mnasema yule mtoto afanyaje? Hayupo. Kwa hiyo tuache jamani. Mimi siamini kama mabinti wa mkoa wa Mara hatuna akili. Sawa jamani? Siamini. Ni kweli kama mabinti wa mkoa wa Mara hawana akili? Tulikuwa tunasema zamani wanawake hatuwezi, lakini sasa hivi tunaweza. Wanawake oye! Tunaweza jamani. Si rahisi sasa hivi anamuita mwanamke. Kwa hiyo tuwaache watoto wa kike wasome ili na wenyewe siku moja tupate rais kutoka Serengeti. Sawa jamani? Lakini pia tuna spika wa bunge ni mwanamke. Sawa jamani? Waziri wa afya ni mwanamke. Waziri wa ulinzi ni mwanamke. Sawa jamani? Kwa hiyo hao wote hao wazazi wao wasingewasimamia vizuri na wasingesomesha vizuri, wasingefikia hizo hatua ambazo wanafanyaje? Wanaongoza wapi? Serikalini. Sawa jamani? Kwa hiyo tuachane na yale mawazo yale ya kizamani kwamba wanawake hawawezi au mtoto wa kike hawezi. Sio kweli. Watoto wa kike wana akili na wana uwezo mkubwa sana darasani, isipokuwa sisi